Arrahmani Rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni fursa tena tumeipata ya kuifikia siku tukufu kama hini. Siku ya leo, Ijumaa ya leo ni Ijumaa tofauti na majuma mengine. Ni Ijumaa kama Ijumaa, lakini ni Ijumaa yenye tarehe si kama Ijumaa. Tumepitiwa na majuma, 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 ni majuma, na hii ni Ijumaa, lakini tumepitiwa na tarehe siyo tarehe tulionao ya leo. Ijumaa ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram ina tarehe tofauti na majuma yote yaliyoko ndani ya ulimwengu. Na katika kitu ambacho kwamba sisi Waislamu tujivunia ni kukumbuka matukio, namna yalotukia, wakati yalotukia, sehemu ilotukia, kwa watu yalowapata matukio kama hayo. Na utaikuta Qur'ani imejaa kwa mpangilio tofauti tofauti. Saa nyingine yatangaza qaum, saa nyingine yatangaza wa ila Madiana sehemu, saa nyingine yatangaza namna ilivyotukia, saa nyingine yataja siku iliyotukia, saa nyingine yataja wakati iliyotukia. Kwa nini? Ili tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo, hana mpangilio maalumu katika jambo, kwamba saa nyingine lazima iwe time fulani, lazima iwe wakati fulani, lazima iwe siku fulani, lazima iwe mahala fulani. La, zatofautiana. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia inna fi ikhtilafi al-laili wan-nahari. Muona kule kubadilika, yote matukio ya kila yakibadilika, la ayatin, kuna mazingatiwa, kuna masomo, kuna mawaidha, lakini si kwa yoyote, liulil albab, kwa wale wenye akili. Kwa hiyo siku ya mwezi 10 waitwa yaumu Ashura, siku ya Ashura, yani siku ya tarehe 10 katika mwezi wa mfungo 4. Siku kama hii ina tarehe ambazo kwamba baadhi ya wanazuoni waelezea, na kuna tarehe ambayo kwamba imethubutu kwa hadithi zilizokuwa sahihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Maelezo yanayoelezwa na wanazuoni kwamba ndiyo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Adam. Maelezo yanayoelezwa na baadhi ya wanazuoni ndiyo siku Adam aliteremshwa duniani. Maelezo yanayoelezwa na wanazuoni kwamba siku ya Ashura ndiyo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Allah Nuh na ile tufan, yani siku ambayo kwamba jahazi ilikita, ilitia nanga, iliegesha katika lile jabali alilolitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Ashura wanazuoni watuelezea ndiyo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alouambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ndiyo siku moto ulikuwa mpole, baridi, hauwezi kumchoma Nabii Allah Ibrahim. Maelezo wanaotueleza wanazuoni kuwa siku ya Ashura ndiyo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomuokoa Nabii Allah Yunus kutoka kwenye lile tumbo la papa alokuwa amemmiza.
Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu asema fastajabna lahu wanajainahu min al-ghammi. Si yeye tu, wakadhalika nunjil mu'minin. Yoyote atakayekuleta dua hii na sisi pia tutamuokoa akiwa na matatizo. Siku ya Ashura wanazuoni waeleza ndiyo siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomuokoa Nabii Allah Yusuf akatolewa kisimani. Siku ya Ashura ndiyo siku wanazuoni watuelezea ndiyo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomuokoa Nabii Allah Musa na Firaun. Na hii ndiyo ilokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Siku ya Ashura ni siku ilikuwa yatambulikana kabla ya mtume kupewa utumi. Hii ni siku kama Ashura ni siku ilikuwa yajulikana na Makureshi kabla ya mtume kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kabla ya mtume kutumilizwa. Hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari, hadithi iko ndani ya Sahihi al-Bukhari, anayesimulia ni Sayyidatuna Aisha, asema kanat Quraish tasumu, Makureshi walikuwa wakiifunga fi Makka kabla al-bi'tha, kabla ya mtume kupewa utume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hakueleza kwa nini Makureshi wakafunga. Na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikifunga Ashura kabla hajawa mtume na kabla hajaenda Madina alikifunga Ashura. Na Ashura saumu hii walofunga leo Mwenyezi Mungu atakabalie, ambao ni muhimu. Lakini sasa hata tukielezea umuhimu wa kufunga Ashura yawa kama mwenyewe ushajipigia chai, ushajipigia mahanjumati yako yawa, lakini ndiyo saumu ya kwanza ya faradhi kabla kufaradhiwa Ramadhani. Elewa hilo kwamba kwanza ilikuwa kufunga ni lazima kwa siku ya Ashura kabla haijaja Ramadhani. Watu walifaradhiwa wafunge Ashura, Ramadhani wakafaradhiwa baadaye. Tena angalia, cha ajabu ni kuwa Ramadhani ilipofaradhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhimiza ufungaji wa Ramadhani kama alivyohimiza ufungaji wa saumu ya Ashura. Ufungaji wa saumu ya Ashura, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, alimwambia sahaba, tangaza kwa yoyote ambaye kwamba hajala basi afunge, na alokula asiendelee kula. We, yani wewe umekula, waambiwa sasa basi, mathalan umepiga chakula sasa, kuna watu baada ya chakula shati apate chai, mwambie bwa yaksir shوية, bwa shai galil, apige chai yake ile chai nyekundu, ndo khalas, yani kichwa kitakaa sawa sawa. Waambiwa aya jamani, ni ambaye uendelea kula stop. Kuna faida ya kula bila kunywa chai, manake ule alozoea chai baada ya kula kile chakula chote hukiwa kipimo, baada ya kunywa ile chai ndo ataiwa, we leo mtele ulikuwa kisawa sawa. Sasa wewe umepiga wali wako, mpija mandi yako vizuri, lakini waambiwa hakuna kunywa chai. Kuna na wale ambao hunwa maji baada ya kula, akila yeye hanwi mai mpaka amalize, ndo sasa kukumia glasi ngaki na sisi umix. Ambia madaktari na si uzuri, si uzuri mitasongwa wewe unaambia daktari mimi si uzuri na keti na uzuri wake yeye mwenyewe. Mitaangalia kula zishuke, nitaangalia daktari asemaje.
Sasa wewe umemaliza kula, umelipiga sima kavu, sasa ndo atakutia mai, mwambia hakuna kunwa mai. Na mambo umepiga kidheri. Kidheri chataka mai. Wewe umekunwa mai, mambo kazi, na baada ya kula umezuiliwa mai. Sasa hapo sasa si ungetuambia mapema, tuambia sasa utuonea. Ndo tangazo lililopokuja. Bal sahaba aelezea katika hadithi iliyokuwa sahihi, fasumna wasumna sibyanana, tukafunga sisi na tukawafungisha watoto. Asema tulikiwapa videde watezee ili wasikumbuke kula kwa ajili ya umuhimu wa Ashura. Lakini kwa nini mpaka iwe na umuhimu? La, bado hawajaelezewa. Jifungeni tu Ashura. Baadaye Mtume sallallahu alaihi, haya nakuelezea ni ya Maka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipogura kutoka Maka kuja Madina, akija akakuta Mayahudi. Maka alikuwa hakuna Mayahudi, Maka alikuwa wanafiki. Maka Mtume alipambana na wanafiki. Madina Mtume ndo alipambana na Mayahudi. Alipokuja Madina sasa akakuta huku Madina kuna siku ya Ashura jamaa hufunga. Mbona hufungiwa? Kwa nini kufungiwe? Mayahudi wakamjibu, akamwambia hadha yaumun salih, hii ni siku tukufu kwetu sisi. Ina utukufu gani kwenu? Akasema ni siku Mwenyezi Mungu alimuokoa Musa, Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam, na Firaun. Siku kama ya leo ndio Firauni alikipata cha mtema kuni. Siku kama ya leo ndio twataka tusome somo ambalo kwamba lilikuja kutuelezea wale ambao kwamba wajiona waweza kufanya watakalo, wapendalo, wajue kuna mwenzao alitangulia akasema nitafanya nitakalo, nitafanya mpendalo, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia la, inni fa'alun lima urid, mimi ndiye peke yangu nafanya nitakalo, nafanya mpendalo, mwingine yote ni urongo, ni mbwembwe tu kusema. Hili ni tangazo Mwenyezi Mungu ametaka kuliweka, akaiweka hii siku ili yoyote yule atakayekuja baada ya Firauni asiwe na tangazo kama alotangaza Firauni. Hamunioni mimi naweza kufanya nitakalo? Misri iko chini yangu, mito inapita kwa amri yangu, mimi ndiye ana rabbukumul ala, mimi naweza kuchinja nimtakaye, naweza kumuisha nimtakaye. Hivyo subiri. Kumbe Mwenyezi Mungu atakuja kutuwekea darasa kubwa sana kwa Waislamu wasome kupitia kuangamia kwa Firauni na kuokolewa kwa Nabii Allahi Musa. Nabii Allahi Musa ni mtume kama mitume, alibahatika akawa yeye ni katika ulul azmi, katika mitume watano wao hawa waambiwa top 5, na katika hawa watano top 1 ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mmoja siku moja alinipigia simu akaniambia, Ustadh, natamani uzungumzie kisa cha Khidhir. Nikamwambia insha Allah, lakini na mimi natamani nikuulize swala. Je, kisa cha mtume wakiua chote? Akaniambia wewe unataka kumuua Khidhir, si muue mtume wako wewe? Yana hamu ya kumuua Khidhir, hamuui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wengi katika Waislamu hivi kuna watu watakuwa wako very interested nikiwagusia hiki kisa cha Nabii Allah Musa, sema ustadh, utakielezea lini bwana? Nataka ukielezee kwa urefu. Lakini hakwambii ustadh, utatuelezea lini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ukiweka darasa la kumwelezea mtume hakuna atakayekuya. Watu wataka darasa la kuelezea mambo ambayo kwamba yamefungamana mabaina sura wa rukuba, ndo apendayo.
Hizo ndo mbwembwe zao, raha. Kila mmoja atakuya msikitini akisikia kunaeleza matatizo mabaina sura wa rukba, ikiwa huyayui hayo, wewe ndo mwenye matatizo makubwa zaidi. Nabii Allahi Musa alibahatika akazaliwa wakati wa uongozi wa Firauni. Firauni ana jina lake. Firauni ni kama kusema anayetawala Uingereza ataitwa sijui king au sijui queen, akiwa mwanamke, akiwa mwanamume king, haya wataitwa king. Na wenyewe kwambia, umeona we kwenye draft, wale watezao draft hakuna queen, kwa sababu mwanamke si kitu cha kutezea. Ushaona draft mtu akanena huyu ni queen, wote unena king. Kwa nini? Mwanamke hatezewi. Ndio ikawa kwenye matezo pia hawekwi queen, huwekwa nani? King. Si sifa kuwekwa ule king, manake king tezea uwa, mara utasikia king imeuawa king, lakini queen hauawi. Queen huwekwa hapa. Ule mmoja siku moja alisema mwanamke bwana kama viatu, ukipata saizi kutoshao badilisha tu. Wanawake wakawa wakali, akamwambia mzee, msikia huyu anasema hivyo? Akasema naam. Amesema kweli? Amesema kweli vipi? Asema kwa sababu huyu amejiona yeye miguu, miguu yahitaji nini? Viatu. Lakini mwingine atasema mwanamke kama taji, kwa sababu amejiona yeye nani? Kichwa. Mwanamke ni taji, lahitaji kuwekwa wapi? Kwa sababu wewe umejiona wewe ni kichwa, na kichwa cha stahiki kuvaliwa kitwani. Lakini yule ambaye kwamba alosema tena bitabajuhi kwa kujiproud, mwanamke bwana kama vya, amejiona yeye miguu hana thamani. Sasa miguu itaivesha taji? Miguu itaivesha nini? Viatu tu. Sasa yeye miguu. Sasa Nabii Allahi Musa alizaliwa wakati wa huyu Firauni. Firauni ambaye kwamba katika viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu hakuna kiumbe aliwahi kufanya dhambi kubwa kama Firauni. Hata Ibilisi alimwambia, salala we Firauni, we mwisho we. Mimi nilikataa kumsujudia Adam, lakini mimi sikumwambia Mwenyezi Mungu na mimi nki Mungu. Hata kunena mimi nki Mungu si yawahi. Basi wewe angalau ungekubali ukawa Mungu tu. Yesi ni Mungu na wewe kuwa Mungu. Lakini wewe ana rabbukumul, yani wewe hata umshinda yeye salala, ama wewe mimi sikuwezi. Mimi nakupigia saluti. Kama kuna mtu kiboko, wewe ni bomba sana Firauni. Huyu Firauni, na hii ndiyo kawaida ya viongozi wakiwa hawana alaka na Mwenyezi Mungu. Yoyote anayeishi hana alaka na Mwenyezi Mungu, lazima kuna fikra mbaya zitamjia au washauri wabaya watamshauri naye atakubali. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu anachokipenda kiongozi kama uongozi. Uongozi ni tamu bwana. Sione wewe mtu kumwambia tu tutakuondoa, tutakuondoa. He. Siku moja kuna shekhe mmoja alisema, leo nataka kuzungumzia dhulma ya viongozi. Dhulma ya viongozi. Akiketi akaona kwenye Ijumaa atazungumzia, akiketi mbele yake akaona masaidie, akasema tuliahidi leo tutazungumzia dhulma ya viongozi, kwa hiyo muwe makini, tunataka kuzungumzia viongozi wanaoendesha mipira. Anena habari ya viongozi, angalia masaidi wako mbele yako kama hakuangati hapo. Nataka kuzungumzia viongozi, marefari na malesmeni leo, vipi wanadhulumu watu. Sema, hana zungumza mingine. Uongozi ni kitu kibaya sana, na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, innakum satahrisuna ala al-imara, nyi mtapigania sana uongozi, lakini wasatakunu nadamatan yaum al-qiyama, mutakuja juta siku ya kiyama. Kila mmoja atakawe huyu ndo awe imamu mkuu, imamu namba 1. Hata je kibula watu kipigania, masulia hii.
Afadhali wewe ni mwendeshaji gari kama kuendesha msikiti. Ni masuhulia haya. We angalia wewe, ule dereva wa ndege hubeba dhamana ya roho, wewe dhamana ya dini. Wewe uswalisha watu dhamana ya dini, si nyepesi hini. Na katika usafiri wa ndege, wallahi juzi nilikuwa tunatoka Zanzibar twenda Pemba kwenye ndege. Basi tulikuwa na viongozi wa serikali, mmoja akatuambia sisi, akanambia Sheikh, tupe moja hapa. Unajua tena watu na ukisikia namna hiyo hawataki jambo la Mungu, wataka uwape neno wateke. Nikamwambia leo sote hapa tumekubali kupelekwa na huyu, wala hatuna wasiwasi. Hakuna hata mmoja aliyoingia akamuuliza, kweli wewe umesomea vizuri upilot? Si tunajua madamu amekaa pale atatupeleka salama. Lakini kwa nini tuko kwenye ulimwengu na wapelekwa na Mungu twababaika? Tuko kwenye ndege tupelekwa na mtu hatumjui kamwe, hata jina hatumjui. Lakini kila mmoja tumekaa tena mwatuambia ustadh tupe moja hapa, mwataka kucheka. Yaani tuko yu kwa yu hapa, roho mikononi, nyinyi mko makini, hakuna babeka. Angalia kaambia wengine wale ukoroma pale. Hana wasiwasi. Kwa nini tuko kwenye chombo cha kinachopelekwa na Mwenyezi Mungu na tubabaika? Kanambia ustadh tosha. Tosha. Sasa uongozi, kiongozi asipokuwa mategemezi yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima fikra ndogo tu yamtoa kwenye njia ya sawa. Firauni ima aliota, wanazuoni watuambia aliota kwamba kuna kijana katika watakao kuzaliwa hivi sasa, young generation, atakuja nipindua. Khalas, raha hana. Sasa fanyeni, atakuja kupindua, fanyeni. Tena ni kijana atakaye zaliwa, si kwa kuna kijana huko, katika watakao kuzaliwa, si wako walozaliwa, hawa hawamo. Atakaye kuzaliwa ndo atakuja, pengine atapewa ushauri na hawa, hao atakaokuya. Mimi nataka ule atakaye kuniua, atakaye kumshauri sina tatizo. Sasa akawaita watu wake. Na saa nyingine aweza kuwa mtu ni mzuri lakini akakosa good advisor. Na haya ndio wako matatizo sana katika viongozi walioko kwenye department nyingi sana. Waweza kuwa kiongozi mwenyewe mzuri sana lakini ana washauri wabaya. Washauri aliowatukua ni wabaya. Na mimi huzungumza siku zote, maskini viongozi wa Kiislamu atakuwa na PS, sijui atakuwa na nani, atakuwa na alani na faltani, lakini hana mshauri wa kidini. Wewe ushamuona kiongozi, hata matajiri wetu ushaona tajiri akanena ni shekhe amemtukua mweka msikitini tu, lakini mali yake kuyapeleka kidini. Je, muamala hunu ni sawa? Je, muamala hunu ni wa haki? La, hakutahitaji nini? Kwa sababu akishakumtia kwenye biashara itabidi mshahara muongezee, mshahara msikitini itakupa kimshahara. Lakini we PSS wa kupelekea kampuni yako utataka jishahara. Na wewe huyu akishakuvaa nguo ya kidini, maanake hakuna mtu ambaye hafai kwa mtazamo wetu, hafai kulipwa sana kama kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini wao taka kwa Mungu bwana, hataki duniani. Alikwambia nani? Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibakan min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu. We Mungu, we mbona unataka nyingi? Kwa nini humpi mwendani wako naye nyingi? Ala kulli hali, sio mada yetu. Firauni akawashauri watu, jamani, ni sasa tufanye nini? Anasema hakuna ndia, kukizaliwa mwanamume kill them, uwa tinde. Ha, eh? Hiyo ndo suluhisho. Na subhanallah, hakuna ulevi mbaya kama ulevi wa uongozi. Angalia mtu akinwa tembo, mwambie wewe ule alokunwa tembo amelewa, limemshika paka miguu, manake paka miguu pia haisimami, utetema namna hii. Si tembo panda kitwani, kuna wengine ushuka na miguuni, ukaona miguu ikae namna hii, huteza tu, miguu haishiki. Mwambie bwana, we wataka usikose tembo kila siku, chinja mmoja katika mtoto wako, angalie bala, hakubali. Lakini ulevi wa uongozi uko tayari kumuua yoyote, muhimu mimi nitabaki kwenye nini? Uongozi. Uko tayari, hatari sana. Na maskini Hakuna kiongozi alioua watu kwa ajili ya uongozi ila aliondoka. Tuambieni mmoja yeo, ule haondoki, ule atakaye kujaribu kumpindua humuua mpaka yeye huko. Kuanzia Musa tu tusiande Nabii Allah Nuh, uwa wapi? We humuondoa mtu asikuondoe kwenye kiongozi, na we mwishowe utafanya nini? Utaondoka. Lakini sasa ulevi ule humfinika kila pembe, mashikio hayasikii, masikio hayasikii, mato hayaoni, ulimi haupati ladha, haedheki kwa matukio yote. Firauni akakubali, tutatinda tu sisi, kutinda muhimu, kutinda tutinda, tinda, kukatiwa jeshi. Kawa sasa mwanamke akipata mimba, nyumba fulani kuna mimba, wewe una mke, mke wako kwa wake nataka kaliwa na mimba mwezi wa ngapi? Wa tatu, bado miezi mingapi? Husabiwa. Ataletwa, angalie meza, kike wa kiume, wa kiume kisu, wa kike wa kiume kisu. Subhanallah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuonesha nguvu yake, uwezo wake, akamwambia Firauni, we tinda, lakini hoyo ni mtakaye mimi humtindi. Na ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayamkuruna wayamkurullah. Hakumwambia na wewe watimbe, wewe mwate tu, wayamkuruna, wao watimba, wayamkuruna, na Mungu huwatimba, na atimba na Mungu hawezi kufikia atakalo. We muhimu kuwa na Mungu, basi siwe na hamu wakutimbe innahum yakiduna wa akidu. Sio wewe na wewe, wa akidu, mimi Mungu na mimi Mungu akidu, mimi na mitawafanyia zitimbio. Kweli mwaka ambao kwamba si wa kutinda, Haruni kazaliwa salama, kakake Musa. Mwaka wa kutinda ndoa ya Musa. Sasa mama Musa wasiwasi na mimba, kila mtu alikuwa akishika mimba ana wasiwasi. Sija nikaza mwanamume, sija nikaza mwanamume, sija nikaza mwanamume, sija nikaza mwanamume, sija nikaza, kazaliwa mwanamume. Alipozaliwa mwanamume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa auhaina ila ummi Musa ana ardhiihi, tukamwambia mamake Musa ana ardhiihi, mnyonyeshe we. Ha? Huyo atatindwa, we mnyonyeshe. Lakini fa idha khifti alayhi, ukiwa waogopa kubaki naye wewe nyumbani, peleke kwa jirani, ndio? Sikiza Mwenyezi Mungu. Jamanini, Mungu akikutaka pale pakufa ndo hukufanya mahala pa amani. Na Mungu ikiwa hakutaki pale pa amani wewe ndo ukafa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Subhanallah. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhiihi. Jamanini, Mwenyezi Mungu atuonesha katika Qur'ani namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukuokoa hatafuti sababu za kuokoka. An ardhiihi, msondeshe, mnyonyeshe huyo mwanao. Fa idha khifti alayhi, ukiwa waogopa, fa alqihi fil yam. Ha? Tena fa alqihi, hata sio umuweke, mtupe. Ha? Mtupe mtoni. He, mtoto mdogo atupe kwenye mto. Nataka huu mto kwa huyu kijana iwe ndio sehemu ya kuokoka. Kwa lile jitu zima liliangamia hapa. Kijana cha kunyonya, kijana kimezaliwa leo, kitupwe mtoni kiokoke. Mtu ambaye kwamba ni mzima, mtu ambaye kwamba ameishi nyaka na zikaka, aingie mtoni azame. Subhanallah. Subhanallah. Faalqihi, sio fadhaihi, faalqihi, mtupe mtoni. Kisha wala takhafi, fanya hilo la kutupa, usiogope. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuonesha wanawake wakiamini waamini kiasi gani. Katika kisa cha Nabii Allah Musa na Firaun kuna wanawake watatu. Mwenyezi Mungu atuonesha Ummi Musa, mama yake Musa, vipi imani yake ilikuwa kisawasawa.
Ambiwa faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilaik. Ya Rabbi, utanirudishia vipi mtoto? Wajua ule mto, hakuna mto wenda ukarudi, bahari mai henda yakarudi, lakini mto kila siku wewe kwenye mto tupe kitu hapo useme kitarudi, utaketi paka hata idha shaba alghurab, paka kurabu awe mzee. Tufahamu tofauti ya mto na bahari. Bahari kitu chaweza kwenda huko kisha kafanya nini? Kikarudi huku. Lakini mto ukiandamani huko ni huko tu, ya homo tu. Hakuna hata siku moja pale Garseni utapita one mto leo enda hivi kinyume. Siku zote ushuka huko. Sasa Mungu amwambia we mtupe na tutamrudisha. Hebu kiakili atarudi vipi? Huenda huko. Lakini imani ulionayo wewe, tukikwambia inna raduhu ilaiki, si tutakurudishia, wajua kweli atanirudishia. Leo ni wanawake wangapi wamehutubiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawataki kusikiliza ini khitab tena. Siraduhu ilaiki tu wajailuhu minal mursalin, atarudi ni mtume huyo. Wa kwanza Ummi Musa, wa pili ni Maryam ukhti Musa, sister yake Nabii Allah Musa. Mamake Musa baada ya kumtoa akamwambia sister yake alikiitwa Maryam, hey, hela nenda ulizia ulizia huko habari, kuna habari yoyote ya Musa? Fuatilia fuatilia tupate kujua. Yule kweli alikuwa anao uwezo wa kuingia nyumbani kwa Firauni mpaka kuonana na Asia. Kuulizia ulizia, akasikia habari kuna kijana ameokotwa huko kwa Asia. Kimtamali yule kijana akamwona ndiye yule. Na Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ulumi tuambiwa katika anwa'il haram kunaambiwa kuna haramu man'in, kuna haramu nyingine si haramu kisharia, ni haramu kwako wewe tu usilifanye kwa ajili ya lengo. Nabii Allah Musa kila mwanamke akimwandika wele titi hataki kunyonya, kila yao na titi lake akimpa kijana, hey kijana we huna ndaa? Kwa sababu gani hutaki? Waharamna alayhi almaradhi'a, tukamharamishia matiti yote, matiti yote haramu. Kwa nini? Akapata enda kasondela mamake. Subhanallah, kijana wa mfalme meokotwa nyumba ya mfalme. Sasa tufanye nini? Tia kengele mjini, hey, mwanamke alozaa nyonyeshao aje huku, kunani? Tutamlipa. Sasa huyu Mariam awaambie, mimi siwajulishi kuna mwanamke huko mjini huko, mashallah, matiti yake vijana wengi wayapenda. Hayawahi kusondesha mtu. Amemsondesha Harun, amemsondesha naye Mariam. Amwambia tuete, lakini bei yake ghali, tamlipa atakacho. Kaetwa Ummi Musa huetwa, humsondesha mwanawe na mshahara. Subhanallah, subhanallah. Kazi ile ile lao angebaki kwake angemsondesha benare bure, lakini kazi hiyo hiyo Mungu, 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 Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kukubarikia katika kitu ambacho hakina baraka, na aweza kukosesha baraka katika kitu chenye baraka. Ni wangapi wanaopata pesa mwisho wa siku akiuliza hajui ametumia kwenye nini? Aliata kumpa mkewe, aliata kumpa mzazi wake, na hajui ametumia kwenye nini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia kazi ni yako wewe mwenyewe ulikuwa uifanye, ukaifanya na malipo kwa juu. Ilikuwa ifanye bure, lakini Mungu akakusababishia sababu ukafanya na ukalipwa plus. Kama mamake Musa. Asia alishangaa, mbona huyu kijana yukimbia namna hiyo? Ikabidi yule binti aseme, huyu mwanamke mashallah, Mungu amemjalia na bahati, vijana wengi wa mtaani wampenda namna hiyo. Wewe mama, basi hakuna kutoka, utakaa hapa tena, utalipwa tena na kula tena chakula, hakuna mambo ya kupikiwa sima, pishori, Nyama ya mbuzi, nyama zile za kula za kuteremsha maziwa, taka uwe na maziwa mengi we mama. Kwa nini yawe haya? Kwa waadi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliahidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyesema kabla ya kuwaelezea haya, asema inna fir'auna ala fil ard wajaala ahlaha shi'a shi'a. Subhanallah. Firauni ala fil ard, alikuwa lijalie min alalina, ndo watu top one, sisi ndio wenyewe, sisi ndio kadhaa, sisi ndio kadhaa, kama wanavyosema makabila mingi. Yastadhifu taifatan minhum, baada ya kuwafanya wale watu wake, wafuasi wake, wale watawala wake mapote mapote, kuna mengine akawa huyadharau, huyapokonya haki zake, hutukua ardhi zao, hutukua mali yao, hutukua mumtalakati zao, biashara zao huzitukua wao. Wakaona nafasi yetu tunao, serikali tunayo sisi, uongozi tunao sisi, basi hawa tutagawanya watu wetu tu. Mungu akwambia haya, fanya tu. Yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, wale watakao wasomi watatengwa, watatiwa ndani, wale wainga watapewa kazi, hawaendelei kokote. Innahum kanu minal mufsidin, hao walikuwa ndo katika waharibifu, hawafanyi yoyote ambaye hafanyi linalostahiki kufanywa, hafanyi usawa, huyo ni katika mufsidin. Lakini Mwenyezi Mungu sasa aelezea, asema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, tukataka kuwafanyia wema wale waliokuwa wanyonge, turudishe, tuwaoneshe jamanini, hey, kiburi hakidumu. Usiwe na kiburi ukaona wewe utaishi milele na utaweza kufanya utakalo kwa kiburi chako. Kiburi hakidumu. Wanajalahum aimma, tuwajalie sasa, badala walikuwa ni wametawaliwa, sasa wao ndio watawali. Badala walikuwa wakipelekeshwa, sasa wao ndio wapelekeshao. Badala waliokuwa wakinyanyaswa, sasa wao ndio wenye mamlaka. Hawanyanyasi, lakini mamlaka yamerudi, yamekuwa kwao. Wanajalahumul warithin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tukio la Nabii Allahi Musa na Firaun atuonesha namna gani siku zote unapoishi kwa watu ambao kwamba dhulma imekita katika akili zao, dhulma imekita katika nafsi zao, wakati unapokuja na muongozo wa haki huwezi kukubalika, huwezi kukubalika. Sasa ni wewe vipi utaweza kustick na ile haki na usibabaishwe na matukio? Kadhalika yatuonesha namna gani usiogope ulikuwa wapi, kwamba sasa umeshika dini, sasa umemwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nilikuwa teja, mimi nilikuwa mwizi, mimi nilikuwa nini, mimi nilikuwa nini. Jua Firauni, Nabii Allah Musa alipokuja kumlingania alimwambia alam nurabbika fina walida, wewe tumekulea sisi, sio ulikuwa korofi wewe, wa fa'alta fa'alataka allati, wewe si ndio ulikuwa ukifanya mambo utukutu hunu na hunu na hunu na hunu na hunu na hunu. Sasa bwana, kama ujana ule kweli, wewe si ulikivuta bangi, wewe si ulikuwa sawa. Usiangalie mimi nilikuwa vipi, angalia sasa. Haile nikwambialo sawa au si sawa? Manake kuna watu wengi, mtu akija akikuelezea kwamba ni huyu nini, huyu ndo alikuwa akiuza bangi mtaani, ndiye yeye ndo alikileta kutoka Kisumu haswa. Una zaidi hilo shamba lilikuwa lake, lakini sasa amerudi kwa kwani mtu hafai kuwa ana vituko kisha akarudi kwa Mungu? Sasa Mwenyezi Mungu anatuonesha katika kisa cha Nabii Allah Musa na Firaun kwamba Firauni alitaka kutoa ni hoja kwamba Mambo chungu nzima, ati leo dai mi mtume ha? Na kuna watu wengi waogopa kumwambia bwana simama bwana uzungumze hapa. Ah, bwana jamaa bwana hatoniamini. Kwa nini? Ah, mi bwana nilikuwa gangster. Ulikuwa, lakini sasa Mwenyezi Mungu atuonesha katika Qurani ili kusudi isikuzuie wewe kuzungumza haki, isikuzuie wewe kuamrisha mema, isikukataze wewe kukataza mabaya. Back, mnahitaje ile history yako ya nyuma, ha? Ile tarehe yako ya nyuma isikukataze. Waarabu wanamsemo, wanasema kulluna kalqamar, sote ni kama mwezi, kuna upande mmoja una giza. Ule mwezi kabla haujatimia, si upande mmoja utaona ung'ara, upande mmoja. Sasa wewe angalia ule ung'arao tu, watakiane ile giza. Wewe angalia kile kipande kionekanacho. Nitakiwa mbona kinu uko upande mwingine uko vile. Wewe angalia kile kinachong'ara, wewe mbona uketizie kama nzi? Maana nzi angalia kidonda tu, sehemu nzima hana haja nayo. Kuwa nyuki angalau zenge pazuri pazuri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Musa, Firauni akamfukuza. Ah, hutoketi hapa. We, sasa yeye umekuwa ya kunipinga mimi? Mimi nilokulea, hutaki mimi niwe Mungu. Sasa we si Mungu, mimi nikukubali vipi? Na hapa yatuonesha hata mtu akakulea, hata mtu akakufanyia wema, hata mtu akakutendea kitu gani, wakati inapokuja yuwa kuamrisha jambo ambalo kwamba ni kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Usifikirie nitakosa zile neema alikuwa mimi nikizipata, nitakosa yale mazuri, potelea mbali. Na katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wako wengi, mmoja Mus'ab bin Umair, mmoja Dhulbijadaini. Huyu alilelewa na ami yake, tena ami mwenyewe ami mkorofi. Huyu ami ni ndugu ya babake, alikuwa hana pesa. Baba alikufa ana mapesa tumbe nzima, amemwata mtoto ni Dhulbijadaini tu, jina lake akiitwa Abdullah Dhulbijadaini, yani mwenye nguo mbili. Huyu Dhulbijadaini akalelewa na huyu ami yake. Yeye kukua akajua kwamba pesa za ami amenilea, amenifadhili. Dhulbijadaini alipokuwa akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ami yake akamwambia toka tena, bahati yako na hizo nguo mbili ngezikuvua, lakini nimekuruhusu nenda nazo. Akakubali kuwata mali yote kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhulbijadaini alipokufa, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alimweka kwenye kaburi. Aliinua mikono akamwambia, Allahumma inni amsaitu anhu radhin fardha anhu, na kuomba mimi nimemridhia huyu na wewe mridhie. Alikosa nini? Mali yote hakuyapata, lakini alolipata Dhulbijadaini ni mali gani ataweza kuyapata ikiwa si taufiki ya Mwenyezi Mungu? Kuambiwa na Mtume, Mtume asema jambo lake la mwisho, Mola, mimi huyu nimemridhia na kuomba na wewe mridhie. Kuna kosa hapo kupata radhi ya Mungu? Leo tuangalie ni wangapi wafanya makosa kwa kuogopa asisiwe mbali na kiongozi, mtawala, mzazi, rafiki. Uko radhi wewe umwende Mungu makosa, utukane mwenzako nini, bosi wako atafurahi. Umdhalilishe mwenzako, umnyanyase mwenzako, umkosee mwenzako, umvunjie heshima mwenzako, nini wataka kumridhisha kiumbe? Kumbuka, kumbuka kulikuwa na Firauni tarehe kama ya leo aliangamizwa baada ya kufanya gogi na kibri na kila jambo. Tumewekewa hii siku kusudi ili kila mmoja aangalie wewe utakuwa namna gani. Mwenyezi Mungu anatuambia wazi, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, wale wanyonge. Nuridu sisi, yeye Mwenyezi Mungu anasema mimi nataka, na ujue alitakalo Mwenyezi Mungu halina budi liwe siku zote. Ujue wewe mnyanyase, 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 lakini kuna siku Mwenyezi Mungu atasema khalas, na akisha kusema khalas, khalas, hakuna njia nyingine ya kuepuka.
Nabii Allahi Musa akatolewa warning asionekane. Akaingia siku, akawa hujificha ficha. Siku hiyo akaingia mjini kama alisema Mwenyezi Mungu, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin wa dakhala almadinata ala hini ghafla min ahliha. Siku moja akaingia, ajua watu wote wamelala sasa. Akiingia pa kakuta watu wawili upigana, watu wawili upigana, mmoja ni jamaa yake, mmoja ni jamaa ya Firauni. Musa lengo ilikuwa ni kutetea, lakini wajua tena katika kutetea saa ingine wewe uenda kutetea jamaa akakuandika wewe kitwa. Musa naye akasukuma rota, sukuma ngumi, fawakazahu Musa fakadha alayhi. Musa Mungu alikuwa amempa nguvu sana, alimpiga ngumi moja tu, wax. Wax ni ngumi kutumia kitanga cha mkono kwa kukikunja, hii itwa wax, hii itwa latm. Fawakazahu Musa, peja ngumi moja tu Musa, fakadha alayhi, hiyo hiyo knockout inaitwa. Ule bwana urongo, wewe ukamwona mtu alikuwa ukupiga wewe, ukamwona mwendani wako amewekwa kitu kimoja tu, siku ya pili mtu kama wewe utaweza kufunga ngumi wewe naye? Ah, utamwambia mimi sijafundishwa nyumbani kupigana. Utakuwa na heshima. Sasa kukatumwa majasusi kutaka kujua aliouliwa katika serikali. Wajua kuna watu wao kuua raha, lakini asiuawe wao, wake yeye asidarwe. Manake roho nyingine anza panya, uwa tu, kanyaga tu, lakini kidarwa yake ndo mtajua kama hamjui. Firauni imetinda sijana siku zote, hakuna chochote, lakini imeuawa mtu wake mmoja tu. Kukatumwa majasusi sasa, watu kutaka kutafuta nani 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 nani. Siku nyingine Musa amekuja tena akamdirika tena ule jamaa mbaya kweli. Huyo leo ule alomdirika siku ile kupigana. Sasa Musa amekuja, wewe bwana wewe zita siku zote. Ule bwana akaona mimi ontandikwa mimi ngumi. Akamwambia turidu an taktulani kama katalta nafsan bil ams. Musa atakuna na mimi ngumi yao yangu. Manake Musa ngumi yao ya kwangu. Ah, ule jamaa akisikia hivyo akajua kumbe ule aloua nani? Musa. Akaenda kapeleka habari ule jamaa mbio akaziata zita. Kana alipigwa ngumi, alipigwa na Musa, si na mimi nikapigwa ngumi mbio. Na wayua wewe siku zote afukuzwae siku zote, siku zote wewe mtu kwambia mimi bwana mimi siko vizuri kwa mbio, huwa hayafukuzwa, lakini akifukuzwa hatajibu, hamshiki. Parara akafika kwa Firaun. Firaun akapata habari kwamba huyu ni kumbe ni Musa, ikatoka ilani sasa auawe. Mwahitaji ile ilani ya kuuawa, mtu ambaye ametolewa. Kuna ile uandikwa kwenye wanted, hiyo ikatolewa wanted, hiyo wanted andikwa swa wanted. Sasa Musa dead or life, uweni. Nabii Allah Musa hapa sasa, je, abaki? Ametolewa ilani, atoke endewa. Unajua saa ingine wewe umetolewa ilani hapa uwawe Mombasa, hakuketiki, watafutwa. Haya, mimi sitaki kuketi Mombasa, siku hiyo kwingine nendewa. Ndio tatizo hapa sasa. Nabii Allah Musa asema, Mwenyezi Mungu atuelezea, walamma tawajjaha tilqaa Madian, akasema ngoja niende sehemu za Madian. Qala asa rabbi an yahdiyani sawaa as-sabil, Mungu anataka nionesha mimi hapa. Kukapatikana kiswa, nimalizie hapa. Wallahi kuna na kweli kila tukio lina mazingatiwa, lakini nimalizie na haya matukio mawili nifunge khutba. Nabii Allah Musa alipokwenda Madian alikuta kuna kisima, na kile kisima kuna jiwe hufinikwa ili wanyama wasipate kuingia ndani, na lile jiwe si yoyote aweza kufanya nini, kuliondoa pale. Na akakuta kwamba kuna wasichana wamekuja wawili na mbuzi yao.
Lengo na madhumuni wale wasichana kwamba atakaye kuja kufungua jiwe watakuwa wa kwanza kunyesha mbuzi nani? Ni wao, wapata zao nyumbani. Musa akawauliza, ma khatubukuma, mbona nyinyi mko hapa mketizie tuna mbuzi? Akawale wakajibu. Sasa hapa kwanza tupata ufundisho, unapomuona mtu mahala ambako hapa stahiki kuwa aweko kama hapo, yataka umwambie boss, kuna tatizo lolote? Lakini sasa sisi tuogopa mtumwa we. Maana kuna watu na hawana majibu mazuri. Yaani wewe utamuuliza kwa vizuri, umemuona mtu ndiani amesimamisha gari, usimame. Boss, salama, kuko salama, hakuna tatizo. Wewe mtumwa CID wewe. La, dini yatufundisha namna hiyo. Qala ma khatubukuma, muna nini? Mbona mko hapa? Si kawaida mwanamke kuwa sehemu kama hini. Qalata, na wale wakajibu. Na hapa yatueleza wakati mwanamke akiulizwa suala yatakiwa ajibu, afunge masuala yote mengine baadaye. Mwanamke anapoulizwa ni tofauti na mwanamume. Kwa sababu gani? Mwanamume ni sawa sawa mkifanya debate. Mwanamke haitakiwi debate wewe na yeye, ukimuuliza swala ataka kupe full information. Wale wameulizwa muna nini? Asema sisi hatuwezi kunywesha hawa mbuzi mpaka uje msafara, na baba yetu ni mtu mzima hawezi kutembea, hakuna mwingine ila sisi. Manake wana Musa amemauliza swala moja tu, majibu marefu msururu, kwa sababu usituulize tena lengine, hatuna time ya kutia story. Na wewe unambia wanawake sasa, halo, simu si yake ameshika mwanamke, halo, nani? Mimi ni fulani. Mmekuuliza wewe fulani msulifu wewe, wamtaka Sheikh Izzuddin hako antoka, akija mwambie nini? La haula, yeye ndo hukuuliza maswala tu. Huwa kawaida saa 8 iwalala, lakini saa 10 wamka, waweza ukampigia utampata. Wataka mwambie nini? Mimi ni sister yake wa pili, kuna mmoja. La haula wala quwwata illa billah, umeiuta wewe, tamani uikate ile simu. Mwanamke, mpangilio wa Mwenyezi Mungu hafai kufanya debate na mwanamume. Salamu alaikum, wa alaikum salam. Wamtaka nani? Fulani. Hayuko, basi. Atakuja saa ngapi? Sijui. We nani? Zima simu. Haitakiani wewe. Angalia mahala pa kwanza. Nabii Allah Musa akawanuishia wale. Wale waliporudi wale wasichana wakarudi nyumbani. Baba, si kawaida time kama ile wasichana kufanya nini? Kurudi. Akawauliza, mbona leo mapema? Ona tufundisha. Sio msichana wako amekuja mapema mwambie well done. Amuulize kwa nini amerudi mapema? Inakwenda kama huko alipokwenda. Na akichelewa muulize pia, mbona leo umechelewa? Leo ni wangapi hatuulizi kwamba yeye ukimuuliza wewe bwana yeye atakasirika, hatokula, mwata aingie kaburini. Jukumu lako. Mwanamke ametoka, mimi narudi baada ya dhuhuri, nimerudi alasiri. Vipi mke wangu? Salama uko tokako? Mbona umechelewa? Kulikuwa kadha. Metoka atarudi saa 10, saa 8 uko hapa. Mke wangu kunani salama, hakuna tena harusi. Muulize. Wale wakamwambia, la baba, yeo tumepambana na mtu sura zake si wa kihuku, metusaidia katunishia na huonesha ni mgonjwa, ni mgeni, nendeni mkamuite. Nabii Allah Musa baada ya kufanya yale, Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba baada ya kuwanuisha, thumma tawalla ila dhilli, akaenda kuketi kwenye mti. Alipoketi kwenye mti hakusema nifikirie nini, nipange nini. Qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin. Kwanza wewe ukienda mahala popote tegemee Mungu. Waambiwa dua hii ni sunna mtu kuisoma akiingia sehemu yoyote geni. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin, mimi uliponiteremsha hapa, uliponifikisha huu mji kwa khairi nahitajia. Maana sijui nianze wapi, lakini wewe wajua mimi nianze wapi na nimalizie wapi. Akiisoma tu hii aya, fajaathu ihdahuma, sikia msichana mmoja amemjia. Tena Mwenyezi Mungu akamsifu, tamshi ala Istihya. Ndio ambio mwanamke katika tarehe alopata mahari ghali ni mwanamke huyu. Kivipi? Kwa sababu ni mwanamke, mahari yake ilikuwa ni utunge mbuzi miaka 10. Akhi, kutunga mbuzi siku moja nkazi. Mbuzi huyu umetoka kwenda huku, huyu umetoka kwenda huku, uwarudishe. Wewe siku moja ukapewa mbuzi wapeke tu malishoni, baba ukirudi utanena basi. Wewe fikiria, wewe watunga mbuzi miaka 10 kwa ajili ya kumuoa mwanamke, ambia ah, ni katiba la maisha yangu. Lakini Nabii Allah Musa alikubali yote kwa sababu ule mwanamke alikuwa ana, munahitaji sifa. Sifa moja tu ambayo kwamba specification moja tu ilifaa mwanamke huyu kupewa mahari ya kutunga mbuzi miaka 10. Na sifa kama hii ni mwanamke ikiwa hana, usimpe hata ndururu. Lakini ajabu yo, lile janaike lisokuwa na haya ndio upewa mahari. Janaike saa zote limejanika kwenye TikTok, saa zote limejanika kwenye, ndio litapewa na senti bwana, litafanywa na harusi lipewe na. Lakini usishangae, alkhabithatu, Mungu alinena kitambo, aso haya enda kazengea mwenye aso haya kama yeye, wakapeana senti. Lakini mwenye haya uko tayari mwanamke akiwa na haya kwa gharama yoyote. Fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya. Na dalili kwamba huyu mwanamke alikuwa na haya, sikiliza maelezo. Qalat inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqait, babangu yakuita. Wanawake wa kwetu wangekuja kwambia waitwa na baa, ungemuuliza baa ataka nini? Ah, sijui, lakini ananiambia nije nikuita. Ah, ashapewa full information. Babangu yakuita ili akulipe ile kazi ulo. Wewe utauliza tena kuna nini? Angalia. Nabii Allah Musa akamwambia twende. Ndai mshishie Musa. Yala. Lakini alimwambia angalia mwanamke, mimi ni ate niwe mbele, wewe uwe, alafu utanambia left au right, lakini mambo wewe uko mbele, hata mimi ni mtume, mambo atakuwa mengine. Usikubali kuwa nyuma ya mwanamke, afadhali utembee mbele, nyuma yako awe simba. Utaweza? Maana ukiwa mbele, nyuma yako ni simba, hatari ni ya nini? Ya roho. Lakini mbele yako akiwa mwanamke, hatari ya nini? Ya dini, imani yako baba. Usikubali. Leo humpisha sio mwanamke akamwambia pita unana, kisha sasa wewe humfasiri sasa. Subhanallah. Na wanawake wasipokuwa na haya huwapita wanaume. Zamani mimi nakumbuka kwetu, mwanamke akimwona mwanamume uyao husimama ukutani tena namna hii, ili mwanamume afanye nini? Saa nyingine Hendra akasimama nusu saa ili wapishe wanaume, lakini huona haya kutembea mbele. Leo mwanamke atakupiga fendra kutupe huku, mwingine utupwa huku. Ikiwa huwapishi wanawake na wao hawakupishi. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri, atuepushie kila la shari. Hichi ni kiswa cha hitaji wakati mwingi sana, lakini inshallah iko siku tutakielezea kwa urefu darasa lilioko ndani ya Ashura. Mwenyezi Mungu atupe kila, atutakabalie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.